Ah, ah, ah. Mungu wangu we. Ah,
Vipi dada?
ah, nimeumia.
Umeumia?
Ndio.
Umegongwa na nyoka?
Hapana, nimejikwaa.
Wapi?
Ah, ah.
Ainuka twende hospitali.
Taka sawa.
Utakaa sawa?
Ndio, twende kwako.
Unahisi kwenda kwangu utakaa sawa kabisa?
Ndio.
Wapi umeweza?
Hapa.
Ainuka basi twende.
Siwezi.
Hawezi.
Na kiu ya maji pia.
Una kiu ya maji?
Hapana, sitaki maji ya dukani.
Oh, karibu sana. Hapa ndo nyumbani unapoishi. Karibu sana.
Nashukuru, nashukuru pia kwa yote ulionifanyia, umenisaidia kule. Sasa hivi niko sawa.
Ni swala la kawaida. Sisi binadamu tumeumbwa kusaidiana. Pindi unapoona binadamu mwenzio amepata tatizo, ni kawaida kumsaidia. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo.
Nashukuru sana na nishapajua nyumbani.
Okay.
Nikipata nafasi nitakuwa nakuja kusalimia mara moja moja.
Oh.
Vipi, naweza nikakuuliza swali?
Niulize.
Hivi umeoa au labda una mahusiano?
Na kwa nini umeniuliza swali?
Hamna, nimetaka tu kujua, kwani kuna kosa?
Hamna kosa. Sina mahusiano yoyote na wala sijaoa. Nakumbuka marehemu babu alishawahi kusema ni bora ukosee mara 100 kujenga, lakini si ukosee kuoa. Na ukitazama wasichana wa hivi sasa wanasema waishi mbili, takiwa tulize kichwa. Kwa hiyo mimi bado.
Basi sawa, tuko pamoja.
Karibu.
Asante sana. Ngoja basi mimi niende.
Haina shida.
Blaza, sio kila anayekuchekea maishani mwako basi ni mtu mwema. Kuna mwingine anaweza akakuchekea usoni, lakini moyoni usijue ni mtu wa namna gani.
Unamaanisha nini?
Nataka nikwambie kwamba mhukumu mtu kwa kinyago alichokivaa, ila usimhukumu mtu kwa umbo lake halisi. Wakati ukifika utanielewa. Mimi nilikuwa napita.
Ni afadhali tumekutana siku hizi. Hivi unajua ni muda gani ambao nilipoteza mimi kuja sehemu ambayo tulikutana siku ile na ukaniahidi kwamba utanipeleka kwa mtaalamu? Nakuuliza.
Blaza, najua nilikuahidi kuwa nitakupeleka kwa mtaalamu na nilitamka kwa kinywa changu, lakini tangu siku ile tumeachana mimi na wewe, nimepata matatizo makubwa sana, na ndio maana sikuweza kufika eneo la tukio.
Ina maana matatizo yako yafanye mimi nipoteze muda wangu kutoka kule ndiko toka mpaka pale ambapo tulipoachana na kuniahidi kwamba unanipeleka kwa mtaalamu na usitokee. Ni afadhali ungekuja nyumbani na ukaniambia bwana, mimi nimekwama, kuliko mimi kuacha kazi zangu na kupoteza muda kuja eneo lile na usitokee. Sema kama hutaki kunisaidia bwana.
Siongee.
Blaza, hata kama nikikueleza, unajua hutonielewa. Maana ni matatizo ya mizimu.
Sikiza nikwambie. Lini tunaenda?
Blaza, mimi najua kwenda kwa mtaalamu hatujachelewa. Hivyo basi, muda wake ukifika nitakupeleka.
Umeona habari zako? Kila muda wakati ukifika, kila muda wakati ukifika. Muda ule uliniambia kusema kwamba siku fulani tukutane, mimi nikaenda hujatokeza. Leo hii tunakutana nakwambia twende unipeleke, unaniambia wakati ukifika. Kama hutaki kunisaidia, si bora uniambie ukweli bwana, mimi sitaki kusaidia hili swala. Kuliko mimi napoteza muda wangu alafu mimi nakuja alafu utokee.
Blaza, nimeshakuelewa. Wakati ukifika mimi nitakupeleka, maana mimi nipo tayari kusaidia. Ndio maana nikuahidi kuwa mimi nitakusaidia.
Wewe sema tu bwana kama hutaki kunisaidia. Sio kila muda wakati ukifika. Ah. Binadamu bwana. Wewe vipi? Una matatizo gani? Unaumwa? Eh? Wewe
Zuberi, mbona mapema sana? Watakuua.
wataniua? Unamaanisha nini?
Kwa nini uonyeshe nguvu zako hadharani? Yule kijana ameumwa kifaa. Vipi akienda kutangaza na vipi akienda kuwatangazia jamii?
Yule kijana nilimkuta tu njiani akiondoka. Hivyo basi ikabidi nimuulize, vipi umepatwa na nini? Nini shida? Unaumwa? Naona mtu anijibu. Mtu anaendelea kuhangaika tu kuamanika huku na huku. Mimi nikamshika paji la uso. Nia yangu nimgeuze, nimwangalie kwa sura, huenda namfahamu, ila sikuweza kumfahamu. Ila ndivyo mshika tu paji la uso. Mara ghafla nikaona katulia na kainuka. Mara tu na kuona wewe umetokeza mbele. Na sijui chochote. Mara sijui na mara sijui chochote kile.
Kuwa makini Zuberi. Vipi jamii ikijua?
Miaka 2 sasa toka nikupoteze kwenye mboni ya macho yangu. Hatimaye leo nimekuona na unaonekana sio mwanadamu wa kawaida.
Umewezaje kuniona? Ni watu wengi sana wameshindwa mimi kuniona. Wewe umewezaje?
Nadhani Mungu ana makusudio yake kwa kunipa huu uono ili niweze kukuona. Kipi kimekusibu mpaka upo kwenye hali hii?
Nilipitia mitihani mikubwa sana baada ya kukutana mimi na wewe na kunishauri juu ya mume wangu kwenda kupanga katika ile nyumba. Kuhusu mtoto wangu ni historia ndefu sana.
Nimefikaje hapa? Na hapa ni wapi?
Karibu sana. Hapa ni nyumbani kwangu, ndo ninapoishi. Nilikuokota wakati umezimia. Hivi unaweza ukanieleza kipi kimekusibu au chochote ambacho nakumbuka kabla hujazimia?
Ndiyo, nakumbuka.
Hivi kwa nini unasaidia watu ambao hawana msaada na wewe mpaka unahatarisha maisha yako? Nilikwambia ile nyumba hama, haikufai, au nisikilize. Ona matatizo yanayokutokea. Mimi niishi peke yangu hapa, naweza kukupa chumba ukakaa mpaka hapo utakapokuwa sawa.
Hata mimi pia natamani sana kuondoka pale, lakini muda mwingine nafsi nakataa kabisa kuondoka pale, na pia we niache tu, kama nitakufa ama nitakuwa niko hai, lakini kuondoka pale siwezi nikaondoka, kwa sababu pale ni kwangu. Niache nikakae.
Karibu.
Ulitaka ukimbia hadi wapi? Siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Sitokuua, ila cha moto utakiona.
Naomba nisamehe. Naomba usiniue. Tafadhali usiniue. Mama! Mama!
Wewe ni nani? Halafu sura yako mbona bado sijawahi kuiona hata siku moja. Jitambulishe, wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani? Nakuuliza, wewe ni nani? Sinakuuliza.
Zuberi, wewe ndio umechaguliwa kuwa mtawala na mmiliki wa kitabu hiki. Endapo kitabu hiki na pete hii watu wabaya wakikipata, basi ukae ukijua dunia itaingia kwenye machafuko makubwa sana, na wewe ndio umechaguliwa, hakuna mwingine, na ni lazima uwe mtawala wa kitabu hiki na pete hii. Kama endapo utakapobisha na kukataa, tabadilika sura ambayo ya saba ambayo haujawahi kuiona hata siku moja kwenye maisha yako. Mamae, umetaka haukutaka, ni lazima uwe mlisi wa kitabu hiki.
Kwa nini unataka kumsaidia yule kijana? Na kwa nini umemwambia ahame katika ile nyumba? Na hali ya kuwa unajua kabisa yupo pale kwa ajili ya kutusaidia sisi.
Ndiyo, namsaidia kwa sababu anapitia mateso magumu sana, hali ya kuwa na familia inamtegemea.
Familia? Unajua familia yake? Na unajua kwao alikotokea?
Hapana, sifahamu. Halafu nyie si mshapotea katika ulimwengu, kwa nini bado mnampa mateso?
Unawezaje kumsaidia mtu na hali ya kuwa huwafahamu wazazi wake?
Hivi wewe atakuwa binadamu gani? Hivi wewe atakuwa ni nani? Mbona anaonekana kama sio binadamu wa kawaida? Na mbona kama anaonekana na nguvu nyingi sana kupita mimi? Huyu lazima atakuwa mpinzani wangu mkubwa sana. Sasa basi, siwezi kuruhusu hilo jambo. Mimi ndo malkia katika hii dunia na nitatawala dunia nzima na kila mtu atanijua kwamba mimi ndo nani. Haiwezekani kabisa.
Wewe ni nani ambaye umenisimamia mbele mimi nisipite?
Zuberi,
Mimi ni mtu mwema sana kwako, ila hapa nimekuja kwa lengo hilo moja tu. Huko unapokwenda usijaribu kutoa msaada aina yoyote ile, haijalishi huyo mtu umemkuta kwa mazingira gani.
Mtu? Mtu gani huyo? Mbona sijakutana na mtu yoyote yule?
Shikilia haya ninayokuambia, kwa sababu huyo mtu ambaye atakayekuomba msaada sio mtu mzuri sana kwako.
Ulisema utanipeleka kwa mtu ili kumuokoa mwanangu, na zimebakia siku 7 mwanangu atolewe kafara.
Ndiyo, nilisema hivyo, lakini sio kirahisi kama unavyofikiria, kwani wewe umefungwa kifungo chini ya mti. Endapo ukiwa na haraka, unaweza ukampoteza binti yako na usionekane katika ulimwengu huu. Pia unaweza ukakatwa ulimi.
Niko tayari kwa chochote, wanikate ulimi na pia wachukue na maisha yangu.
Hapana! Kuahidi lazima nitatoka katika hichi kifungo. Nikitoka lazima nitapata pete na kitabu.
Na kuahidi hautoweza kutoka kwenye kifungo hiko, na sio wewe tu, bali ni majini wote ambao watakaokuja kwenye hii dunia watakaweza kuwazuru binadamu. Na mimi nimezaliwa kwa ajili yenu, kwa ajili ya kupambana na viumbe vya aina mbalimbali ambavyo vinavyoweza kuwasumbua binadamu. Sasa basi, hiyo ndiyo zawadi ambayo unastahili kuipata, na huu ndiyo mwisho wako. Na kutakia kifungo salama katika maisha yako, na kamwe hautoweza kutoka katika kifungo hiko mpaka dunia itakapoweza kufikia mwisho, na huu ndio mwisho wako.
Zuberi, natumaini unanifahamu, na mara ya mwisho kuonana mimi na wewe ilikuwa ni nyumbani kwako pale, na ninakumbuka mara ya mwisho mimi na wewe kuonana ilikuwa ni pale nyumbani kwako. Lakini kitu cha kusikitisha kilichonifanya nitoroke hadi kuja kwako hapa, siku zetu za kuishi zimebakia chache sana. Tumepewa siku 7 tu ili tuweze kutolewa kafara, na wewe ndio umebakia pekee wa kutusaidia sisi. Lakini cha ajabu, naona siku zinaenda tu, sioni msaada wako wowote, wakati naona kabisa una nguvu nyingi na una uwezo wa kutusaidia sisi. Sasa sijui ni kwa nini unataka tuangamie, ingalikuwa unaweza kutusaidia.
Hapana, labda nikwambie tu kitu ambacho haukijui. Nimejitahidi sana kuwasaidia kwa nguvu zangu zote, na pia nimelifanyia utafiti ili niweze kuwaokoa, lakini nimeshindwa.
Hapana Zuberi, bado unaweza Zuberi.
Zuberi, unataka na sisi tupotee kama walivyopotea wengine? Tazama yule mama mwenye mtoto, mtoto wake amechukuliwa na sioni kama alikuwa na makosa. Sasa Zuberi, angalia, kuna watu wengine wamepotea katika mazingira ya kutatanisha. Zuberi, naomba utusaidie. Usinione hivi nimekuja hapa Zuberi, mimi kule nimetoroka. Nimekuja hapa ili mradi niweze kukutia nguvu ili uweze kutusaidia. Unaiona hii dunia? Hii dunia ina vitu vingi sana vya ajabu na imetawaliwa sana na giza na nguvu za ajabu. Sasa Zuberi, naomba utusaidie, maana wewe ndio umebakia msaada pekee. Yupo mtu ambaye anaweza akakusaidia ili uweze kutusaidia sisi.
Kwa vipi? Sasa sikiliza mwanangu, mimi naona unazingua. Huo mzigo toka muda gani mimi nimekwambia? Kama umeshindwa kuupeleka ulete hapo ofisini kwangu. Mimi sipendi mambo ya kukaa kulumbana lumbana na mtu. Mimi nadhani umenielewa. Umesikia baridi na kucheki muda sio mrefu. Dadake hapo. Dadake mambo, kwa kifupi mimi nimetokea kuvutiwa na wewe. Kama vipi twende mageto? Mimi kama mzigo upo wa kutosha. Kwa dada unanisonya mimi, si ndivyo? Kwa hiyo mimi unanitolea namba huku mtaani.
Mkuu, huyu kijana anaonekana ameng'atwa na mdudu mwenye sumu kali sana, na inavyoonekana huyo mdudu sio wa kawaida.
Ni kweli. Hata mimi pia nashindwa kubaini ukweli halisi wa sumu hii kali katika mwili wake katika kijana huyu. Nashindwa kubaini ukweli halisi wa sumu kali ambayo ilimuingia kijana huyu, na inavyoonyesha sio mdudu wa kawaida, bali atakuwa ni kiumbe ambacho ni cha ajabu. Nataka nikuagize, nenda kila pande ya dunia na uhakikishe unafanya uchunguzi wa kutosha juu ya kiumbe hiki, na endapo utakapopata majibu juu ya ukweli huu, ni kiumbe gani kilichosababisha mauaji ya sumu hii, basi naomba uje haraka iwezekanavyo, uje kuniletea taarifa. Mamae.
Sawa mkuu.
Ina maana Selina atakuwa amejifungua kwenye kifungo cha miaka mingi iliyopita. Huyu atakuwa amekuja duniani kuchukua pete ya wafu au kitabu cha ulimwengu wa giza. Hii ni hatari sana. Selina, ni kwa nini unataka kuangamiza binadamu asiokuwa na hatia? Waache! Mkuu, ile kazi ya upelelezi ulionipa tayari nimeikamilisha. Leo nimekutana na kijana mmoja akiwa amejeruhiwa kwenye paji lake la uso, na hiyo inaonesha ni uchawi wa Selina. Bila shaka atakuwa amejiokoa kwenye kifungo chake cha miaka mingi iliyopita.
Hii inawezekanaje? Maana nakumbuka mara mwisho nilipigana naye Selina na nikaweza kumshinda. Ina maana Selina atakuwa amekuja duniani. Hivyo basi tunapaswa kuwa makini sana, kwa maana bila shaka atakuwa amefata pete ya wafu na kitabu cha ulimwengu wa giza. Tunatakiwa tumkabili kabla hajatukabili. Bila shaka utakuwa umenielewa.
Ndiyo mkuu.
Nimekuja kukupa taarifa kifo cha Aika. Mimi ndio nimehusika katika kifo chake. Nilimpa kazi ila akaendekeza mapenzi. Sasa basi, nakupa onyo. Ukifanya kama alichokifanya mwenzio, na mimi nitakufanya kama nilivyomfanya mwenzio. Endelea kuweka ukaribu na Zuberi ili tuweze kutimiza jambo letu tunalohitaji. Umenielewa?
Ndiyo mkuu, nimekuelewa na naomba uondoe shaka kuhusu hilo. Nitazidi kuwa karibu na Zuberi ili niweze kumshawishi aingie katika mtego wetu ili aweze kuwa msukule kama sukule wengine katika nyumba ya Mzee Vumbi.
Nafurahi kusikia hivi.
Ah, Selina rafiki yangu, kumbe upo. Nimekutafuta dunia nzima bila mafanikio. Nilijua umekufa rafiki yangu.
Hapana Zumara rafiki yangu, mimi nipo, ila nilikuwa katika kifungo kikubwa sana.
Kifungo?
Ndiyo, kifungo.
Kifungo kinahusu nini? Na nani kakufunga katika hiko kifungo?
Ni Sultani ndiyo aliweza kunifanyia hivyo.
Sultani?
Ndiyo, ni Sultani.
Sultani huyu ambaye hata mimi alinifanyia vitu visivyojulikana.
Ni huyo huyo, lakini nitahakikisha lazima nitoe katika huu ulimwengu, asivute pumzi tena.
Katika hilo rafiki yangu, niko bega kwa bega na wewe.
Nitakuunga mkono kwa kila hali ya kumwangamiza Sultani na kuahidi sitakuangusha katika hili, ili tuhakikishe Sultani habaki tena katika hii hali.
Vizuri, kama utaweza kunisaidia kufanikisha jambo hili, nitakushukuru sana rafiki yangu.
Rafiki yangu, niko pamoja na wewe sana. Lazima Sultani kwenye hili swala liwe limeishia hapa.
Sawa, lakini kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo gani rafiki yangu?
Wewe kwa nini umezoa mchanga wa kivuli cha Zuberi? Unajua watu wangapi watateseka kwa sababu yako? Utaendelea kuwa mtumwa mpaka lini? Na utaendelea kutumikishwa mpaka lini? Mwaga huo mchanga.
Hivi unadhani hayo maneno yako yanaweza kubadilisha taswira? Unaweza kunipelekesha unavyotaka wewe?
Na kuamuru mwaga huo mchanga.
Simwagi.
Unamwaga umwagi?
Simwagi.
Unamwaga umwagi?
Simwagi.
Mwaga huo mchanga.
Simwagi.
Mwaga mchanga.
Simwagi.
Unamwaga umwagi? Haya, uzoe sasa. Zoa huo mchanga.
Hatujamalizana mimi na wewe. Lazima nikutafute.
Zuberi, nitakuwa bega kwa bega pamoja na wewe. Nitahakikisha hadi unapata maji ya uzima ili uje utukomboe sisi tuliopotea.
Zumara rafiki yangu, kuna jambo ambalo linanitatiza sana, na jambo hilo nina wasiwasi nalo, ila nina uhakika. Juzi wakati natembea nilikutana na kijana. Kijana huyo ananitia wasiwasi, na kijana huyo anaonekana ana nguvu sana kupita mimi, hata wewe pia. Sasa basi, kwa fikra zangu nazohisi, yule kijana anaweza akalisi kitabu cha kuzimu na pete za wafu. Ila kuna jambo nataka tufanye. Inabidi tuanze na huyo kijana, kisha tumalizane na Sultani. Unanielewa?
Nakuelewa rafiki yangu.
Sasa basi, nakuagiza, naomba uende kwa Zuberi, ndio huyo kijana, uende kamlaghai vyovyote vile unavyojua wewe, ili mradi aingie kwenye 18 zetu. Baada ya hapo tutamwangamiza na tutaweza kufanikisha lengo letu, ili tuweze kuwa malkia wa hii dunia na kila mtu aweze kutufahamu sisi ni akina nani. Umenielewa?
Nimekuelewa sana rafiki yangu, tena tena zaidi ya sana. Na kwa sababu nilikuahidi nitapambana kadri ya uwezo wangu na nitashikana na wewe bega kwa bega mpaka nihakikishe tunamwangusha Sultani. Pia kuhusu Zuberi, hilo ondoa shaka, nitapambana kadri niwezavyo ili niweze kuwa karibu na Zuberi ili tuweze kupata kitabu cha uzima na pete ya wafu, kwa maana hata mimi nahitaji kitabu cha uzima na pete ya wafu ili niweze kumrudisha mdogo wangu aliyofariki miaka mingi iliyopita.
Vizuri sana, lakini usijali kuhusu hilo. Kuhusu kumrudisha mdogo wako, hilo usikutie mashaka. Utaweza kumuona mtu yoyote ambaye utataka mwenyewe endapo tutarudisha vitu vyetu. Umenielewa?
Nimekuelewa rafiki yangu, kwa kuwa umenikabidhi mimi, ondoa shaka.
Zumara, Zumara, kwa nini unashirikiana na Selina? Lengo muweze kuiteketeza dunia Nitaweza kuwasaidia mimi. Hivyo basi, yoyote ambaye atakayeweza kuiteketeza dunia na kuweza kuwaua wanadamu, hivyo basi nitaweza kumuua kwa mikono yangu miwili.
Tena nyamaza, kaa kimya, nyamaza, sitaki tena kusikia sauti yako, kwa sababu wewe ni sababu ya kila kitu kinachoendelea, na wewe ni sababu ya kila jambo linaloendelea. Wewe si ndio sababu uliomuua mdogo wangu? Pia nakuhakikishia Sultani, ninakuhakikishia 100% nitamsaidia Selina kwa kila hali na mali kupata kitabu cha wafu na pete ya uzima. Na kuhakikishia Sultani.
Kimya! Sumara, nakuahidi yoyote ambaye atakayeweza kutaka kuchukua pete ya wafu na kitabu cha ulimwengu wa giza nitaweza kumwangamiza.
Huko unapokwenda usijaribu kutoa msaada aina yoyote ile, haijalishi huyo mtu umemkuta kwa mazingira gani.
Tafadhali kaka, naomba unisaidie, usiniache hapa, nina hali mbaya sana.
Shikilia haya ninayokuambia, kwa sababu huyo mtu ambaye atakayekuomba msaada sio mtu mzuri sana kwako.
Kiwembe mdogo wangu, nimekuita hapa kwa jambo moja tu, ili uweze kurudi nyumbani, kwa sababu mama amekumisi sana. Mama anatamani kukuona. Ni miaka mingi sana tangu uondoke nyumbani. Hivyo basi na kuamuru uweze kurudi nyumbani, na hiyo pia kwa sababu moja tu. Kama laiti ingekuwa sio mimi, basi wewe usingerudi tena kuwa binadamu. Mimi ndio nimekutoa kwenye kifungo cha chupa. Kwa hiyo nakuamuru rudi nyumbani haraka iwezekanavyo, kwa sababu haya mazingira si salama tena kwako. Rudi nyumbani.
Haina haja ya mimi kurudi nyumbani, kwa sababu katika familia yetu wamekuona wewe ni bora kuliko mimi. Kabla ya marehemu baba kufa, alisema kwamba mimi ndo nikabidhiwa usultani na nguvu zake zote, lakini mama amenitenga na kukabidhi wewe huo usultani.
Sasa kuna haja gani ya mimi kurudi nyumbani? Na pale uliponiokoa mimi sikukuomba, zilikuwa ni shobo zako tu. Na hapa unaponiona hapa, siku nyingine nikikuta tatizo lolote lile, sihitaji msaada wako.
Nisikilize kwa umakini zaidi hiki ninachokwambia. Mimi ni kaka yako na nimepewa mamlaka na nguvu za utawala. Nimepewa usultani. Nguvu hizi nimepewa kwa sababu nina nguvu, niko imara. Hivyo basi nakuamuru urudi haraka iwezekanavyo nyumbani, la sivyo chochote ambacho kitakachoweza kukukuta wewe, basi ukae utambue, mimi sitoweza kukusaidia.
Nimeshakwambia niache na maisha yangu, na siku nyingine kukutana na mimi sitaki mazoea.
Sultani, jiandae na kifo. Kadri jua linapochomoza na kuzama, basi siku zako za kuishi zinapungua.
Hiyo inawezekanaje? Ya kuwa mimi nipo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia binadamu na kuweza kupambana na kila aina ya kiumbe kibaya. Nahitaji kujua ni nani ambaye atakayeweza kuniua. Nahitaji kujua siku yangu ya kufa itakuwaje na ni nani mhusika wa kifo changu.
Unataka kujua siku yako ya kufa itakuwaje?
Leo ndio mwisho wako. Sali sala zako zote za mwisho, maana leo hutaweza kupona.
Umechelewa. Nimeshamkabidhi Zuberi pete zote na nguvu zote nilizo nazo. Hivyo basi, muda si mrefu ataweza kukuangamiza wewe pamoja na wenzako wote. Zazuba, tunakutuma kwenda kumwangamiza Jini Selina. Lengo kubwa Jini Selina kuja duniani na kutaka kupigana na sisi mzimu. Hivyo basi, nenda kawaangamize.
Asante sana kwa kunisaidia, maana nilikuwa kwenye hali mbaya sana. Bila wewe sijui ningekuwa kwenye hali gani. Asante sana Zuberi.
Labda niseme kwamba ondoa shaka juu ya hilo. Alafu kitu kingine, tumeumbwa sisi binadamu kuja kusaidizana. Haijalishi kwamba umepatwa na lipi na kipi kimekukuta.
Natamani kujua vitu vingi kuhusu wewe. Wewe ni nani? Unatokea wapi? Na je, kabila lako ni kabila gani?
Wewe ni nani? Halafu mbona unafanana mie? Niambie wewe ni nani? Zuberi, kaza! Usisubutu kumwambia wewe ni nani na umetoka wapi, katika familia ipi. Hivyo basi, ukisubutu kumwambia wewe ni nani na umetoka katika koo gani, tambua ya kwamba utakufa. Kaza! Wewe ni nani?
Zuberi. Unaonekana unaongea na mtu.
Hamna. Nahisi tu kwamba siko sawa. Sasa tutawasiliana.
Zuberi, leo ni siku yako ya mwisho. Hautakuja kuona jua likizama, maana nimebaki na kivuli chako. Kwa heri Zuberi.
Mkuu, Zumara wameungana na Selina na lengo lao ni moja. Wamepanga kutuangamiza. Wanahitaji kumiliki pete ya wafu na kitabu cha ulimwengu wa giza.
Zumara na Selina, ina maana wameamua kushirikiana ili waweze kunipindua mimi utawala wa Sultani. Nashukuru kwa kuweza kunipa taarifa hizi. Hivyo basi nakuamuru endelea kuwa nao karibu na kuweza kuwafuatilia ili tuweze kujua kitu gani ambacho wanachotaka kufanya katika huu ulimwengu. Na mimi nakuahidi kuwa niko tayari kupambana na Zumara pamoja na Selina ili kuhakikisha ulimwengu huu kuna mtu yeyote, kiumbe chochote ambacho kinachoweza kubadilisha ama kinachoweza kumsumbua mwanadamu yoyote, kwa sababu nimezaliwa kwa ajili ya kuwatetea wanadamu. Nenda kawaambie. Mimi nipo katika hii dunia kwa ajili ya kuwatetea wanadamu. Hivyo basi fanya kama nilivyokuambia. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Oh, unajua nini mwanangu? Kwanza ile juzi mimi baza nishamkataa. Sababu katika familia yetu amenitenga sana. Na mama amemuona yeye bora kuliko mimi. Kwa mimi kwanzia ile juzi nimemwambia kila mtu afate maisha yake. Sihitaji chokochoko zozote mimi na yeye. Zuberi. Zuberi, siku zote ninapojua kila binadamu lazima awe na kivuli. Tangu siku ya kwanza nimekuona ulikuwa na kivuli. Je, hiki kivuli umetoa kwa hiari yako au kuna mtu amekichukua?
Kivuli? Kivuli gani?
Hebu tazama kivuli changu. Natazama kivuli chako kama kipo.
Una maana gani?
Inavyoonekana kuna mtu amechukua kivuli chako.
Mgata, nimejaribu kufikiria kwa mara nyingi sana, lakini nimeshindwa kupata jibu. Nimeshindwa kutambua kwamba Zuberi ni kiumbe aina gani na ana nguvu za aina gani. Ila naamini kwa upeo wako na kudra zako za giza unaweza ukaniambia nini kilitokea miaka mingi iliyopita.
Ni miaka mingi imepita. Zuberi na Sultani ni ndugu, wameshare baba. Mama yake na Sultani alimchukua Zuberi kwa chuki akamtupa baharini, kisha akaokotwa na mvuvi akalelewa.
Ina maana Zuberi na Sultani ni ndugu. Sasa itakuwaje kama Zuberi na Sultani wakifahamiana kwamba wao ni ndugu na wakiunganisha nguvu, si watatuangamiza saa mimi na wewe?
Usijali, kabla ya Zuberi na Sultani hawajafahamiana kuwa ni ndugu, tutakuwa tushamwangamiza Sultani.
Laiti ungechelewa, Zumara angerudi mara ya pili kuja kuchukua kimvuli chako. Hata hivyo, angekuja na jini Selina. Nafikiri siku ya leo, jioni ya leo usingeiona.
Hii inawezekanaje? Zuberi, wewe ni mtu wa namna gani na una nguvu kiasi gani mpaka Zumara ameshindwa kuchukua kivuli chako? Maana mimi ninavyojua yule mchawi ana nguvu kubwa sana. Sasa inakuwaje anashindwa kuchukua kivuli chako? Wewe ni mtu wa namna gani?
Najua wanataka kumuua Sultani. Sio kazi rahisi kama unavyodhani. Pindi jua litakapopatwa na mwezi, hiyo ndo siku pekee ya kumuua Sultani. Unatakiwa ujue kitovu chake kilipozikiwa, kisha uchukue mchanga wake uniletee mimi. Hiyo ndo siku pekee ya kumuua Sultani kiurahisi sana.
Sasa nitajuaje kitovu chake kiko wapi? Na pia nitawezaje kupatanisha jua na mwezi ili hali ya kuwa sina nguvu sana? Nguvu zangu ni ndogo mno, siwezi kufanya hilo jambo.
Hiyo kazi niachie mimi.